Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania ambapo kupata maoni juu ya Dr. T.R.Msigwa lakini na dawa yake ya 4A9 ambapo timu ya 4A9 inatembelea sehemu tofauti tofauti katika bonde la Kilombero kupata maoni ya wananchi tofauti tofauti baada ya T.R.Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alizoanzia katika kata ya Kibaoni na sasa amekamilisha tafiti zake, anapita mtaani kwa wana Ifakara, wana Kilombero kukusanya maoni tofauti tofauti kujua wanasemaje. Na hapa nipo na Watanzania ambao tunakwenda kuzungumza na watakwenda kutoa maoni yao tofauti tofauti. Kulia kwangu nipo na moja kati ya mwananchi ambaye anakwenda kuzungumza naye. Blaza, habari?
Safi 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 safi.
Ungependa kufahamu tunazungumza na nani?
Anaitwa Octavian Charles.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mlabani, Mlabani.
Sawa, hapa Mlabani unajishughulisha na shughuli gani labda?
Shughuli zangu mimi ni mkulima.
Ni mkulima. Na hapa Mlabani upo na familia kiujumla, umeoa au upo wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe?
Mimi nipo mimi kama mimi msela.
Upo msela, sawa. Na una umri gani labda mpaka hivi sasa?
Na miaka 29.
Una miaka 29. Ningependa kufahamu labda unamfahamu vipi T.R.Msigwa na 4A9 kwa ujumla?
Namfahamu tokana yeye ni dokta wa dawa za asili. Ndo namfahamu kivo.
Wewe kwa upande wako, kwa kufahamu kwako kiivo, unaizungumziaje sasa hii 4A9?
Naizungumzia sio kwa mabaya sana, naizungumzia vizuri, ila nilikuwa nataka nitoe kama ushauri wangu mimi, akitaka apate labda wigo mpana zaidi, yani watu wengi waendelee kumfahamu, yani atengeneze kama tamasha fulani hivi, achukue mziki, kwa sababu watu wengi sana bonde la Ifakara wanapenda sana burudani. Achukue mziki, atafute eneo zuri ili hata Mlabani hilo, unatafuta na wasanii hata wawili watatu, wanakuja wanaimba, watu watapata watajaa wengi kuja kukusanyika. Wakishakusanyika na yeye hapo hapo atatangaza biashara zake na watu wengi kumfahamu zaidi.
Sawa. Au wewe mwenyewe labda au jirani yako au kuna mtu yote ambaye unamfahamu alishawahi kutumia dawa ya 4A9?
Mimi simfahamu bado, sijajua.
Timu hii ya 4A9 tunapita kukusanya maoni kwa Watanzania. Je, wewe kwa upande wako ulishawahi kuona labda kuna timu nyingine ambayo inapita kuchukua maoni tofauti tofauti kwa Watanzania?
Hapana, mimi ndo mara ya kwanza sijawahi kuona.
Kwa hiki sasa ambacho Dr. Msigwa anakifanya pamoja na timu yake ya 4A9, unazungumziaje swala hili?
Anafanya jambo zuri tena zuri, kwa sababu halijawahi kutokea kwetu hapa Ifakara. Ni jambo zuri anavyofanya hivyo, anachukua maoni tofauti tofauti na watu atawapata kwa staili kama hiyo anayofanya, kwa sababu haijawahi kufanyika.